Sasa unakosea, sio jezi.
Mtoko.
Hebu jifunzeni kuzoea.
Mambo mapya.
Mtoko huu wa kijani. Na of course maswali yamekuwa mengi, yani kwamba vitu gani vimetumia kwenye huu mtoko. Watu wanataka waelewe. Sasa naomba waandishi mtulie, mwelekeze kamera, mic sheni chini kidogo, watu waweze kuelewa A to Z. Yaani mwaka huu wewe Jadu, mwaka huu nakuja kama ALLY Kamwe, naondoa kama Sheria Ngowi. Yaani na balance court. Nimekuja kama ALLY Kamwe afu nataka niondoke kama Sheria Ngowi. Karibuni kwenye dunia ya Sheria Ngowi, ALLY Kamwe nawakilisha. Huu mtoko huu ni mtoko wa kwanza wa nyumbani ambao ukiuangalia vizuri mtoko huu umebeba ukubwa na ukongwe wa klabu ya Young Africans barani Afrika. Unaona hapa kwenye hii pattern ya katikati ina mwaka 1935. Ukitoa 2025 mpaka 35 ni miaka 90. Huu ndio mwaka ambao klabu ya Young Africans ilianzishwa. Na hiyo 90 iko hapo katikati ya ramani ya Afrika. Unaiona 90. Maana yake ukitafuta zile klabu kongwe barani Afrika, ni Young Africans tumo. 90 yetu hiyo hapo. Kwa hii mtoko wa kwanza ukiuona unawakilisha ukongwe wa klabu yetu Young Africans barani Afrika. Ukiivaa hii hakuna mtoto mdogo hapa anaweza kusemesha kwa sababu hayajui mengi. Wewe unayajua mengi, umeshayaona mengi. Miaka 90 unashabikia klabu, klabu ina miaka 90, yani hiyo klabu imeshapitia vitu vingi. Kwa hiyo hakuna cha kusumbua. Ndio huu mtoko wetu unavyowakilisha kwamba unawakilisha ukubwa wa Young Africans, ukubwa wa Young Africans. Kwa Tanzania hamna timu nyingine iliyoishi miaka 90. Klabu hii imeishi miaka 90 na mafanikio kede kede. Kwa mtoko wa kwanza, ndugu zangu waandishi wa habari, unawakilisha ukubwa, ukongwe wa klabu yetu Young Africans barani Afrika.
Na kuna kama pyramid hapo katika.
Kuna kama sasa hii pyramid ni pattern ya kuwekea huu mwaka. Yaani huu mwaka umekaa katika ni pattern. Sio dogo sergeant wala sio ule dogo pattern, ni pattern. Eleweni vizuri tofauti ya dogo pattern na pattern.
Mambo ya kitaalamu.
Hiyo sasa ni utaalamu. Hapo narudi sasa kama Sheria Ngowi. Pattern inakuja 35. Ndio huu mtoko wetu wa kwanza. Mtoko wa pili ni huu wa njano.
Wa mwisho.
Away.
Tofauti sana.
Hapana, twende kwa order. Twende kwa order. Order unaanza home kit, alafu unakuja away kit.
Away kit, sawa.
Mtoko wa ugenini. Huu ndo mtoko maalum wa kuendea ukweni sasa. Mtoko wa ugenini, yaani unatoka. Ukitaka kwenda ugenini unapiga mtoko huu. Mtoko huu, ndugu zangu waandishi wa habari, nimehusika kwa asilimia 75 kutoa maoni na mawazo kwenye mtoko huu. Mnaona hii tarehe? Tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2025. Liko tukio lilitokea kwenye mpira wa Tanzania.
Walisepa Simba.
Na tukasema hili tukio tukiliacha hivi hivi, maana yake vizazi vitakavyokuja vitakosa kumbukumbu hii ya kukumbukwa. Kwa tukasema tuienzi kumbukumbu kwa kuitia kwenye mtoko. Kumbukumbu gani? Hii tarehe kulikuwa kupigwa mechi Benjamin Mkapa kati ya Young Africans na mtani wetu Simba Sports Club. Ajabu, watani zetu wakala nyoya, wakasepa, wakakimbia. Na walivyokuwa wanakimbia walikimbia wote. Yaani mwenyekiti wa klabu, sijui mwenyekiti wa bodi, sijui wajumbe wa bodi, sijui msemaji, sijui mtendaji mkuu, kina Kisugu, kina Pasi Milioni, kina Agi Simba, wote walikula nyoya. Na hawa watu tuliwakamata kwenye darubini, hawakupita hivi hivi, ndo hawa hapa. Kama ukituliza kichwa vizuri ukaweza kuzoom utamuona Kisugu hapa. Ukituliza vizuri utamuona ndugu yangu Ahmed Ali hapa. Ukituliza vizuri utamuona mwenyekiti hapa, utamuona mjumbe wa bodi hapa. Wote yani kama mtu unamfahamu utamuona hapa. Mchome yupo kwa nyuma kidogo hapa. Kwa mbele kama alijificha. Mchome yupo kwa nyuma hapa. Wote hawa ndio walikuwa watani zetu wakiwa wanakimbia. Kwa hiyo juu hii pattern ya juu unaona hawa. Hawa ni makolo wakiwa wanatoka Nduki tarehe 8 Benjamin Mkapa. Sasa kwenye hizi mbio zao, unajua kwenye mbio tena mtu anaweza akaangusha kanda mbili, akaangusha viatu, tukanasa kimoja. Hiki hapa.
Bwana cha nani?
Tulikiokota hichi Benjamin Mkapa. Hichi kiatu.
Sasa hichi kiatu tutangaze, mwenye hichi kiatu ambaye alikiangusha Benjamin Mkapa aje tumlipe, manake ametusaidia kuweka kwenye ubunifu. Kama ni tumpe tu kumbukumbu, ameingia kwenye historia. Hichi kiatu tulikiokota Machi 8 Benjamin Mkapa, wakati watu wanakula nyoya. Kwa hiyo tukakichukua tukakiprint.
Mwenyekiti, kinaonekana kitakuwa cha mzee wa saluti hichi.
Mzee wa saluti hichi, lakini mguu mkubwa huu.
Mzee wa saluti ana Kama sio yeye basi Mzaramo.
Huu mguu mkubwa huu. Sio Mzaramo huyu.
Bigi Mzaramo huyo.
Mguu mkubwa huu.
Mzaramo.
Ah, hamna, Ahmed aingie Aingie huko.
Semaji avaa hiyo.
Kwa hiyo huu mguu tuliokota hichi kiatu jamani. Hatuicha nani, tuliokota Benjamin Mkapa na tukasema tukiweke kumbukumbu kwamba walisepa. Walifanyaje?
Walisepa.
Walisepa. Na tarehe yao waliosepa ni 8 mwezi wa 3 mwaka 2025. Kwa hiyo jezi hii maalum ni jezi ya masimango. Yaani kwa mfano ukiamka asubuhi na ukamuona Kolo mbele yako na hauna mudi ya kuongea naye, wewe vaa tu hii jezi. Hiyo si binadamu, kuna siku unaamka huna mudi ya kuongea na mtu eh. Lakini umemwona Kolo wakatisha mbele yako, wewe itinge tu hii jezi. Alafu kishaivai wewe pita mbele yake pale, kama kuna chapati kanunue, kama kuna ubwabwa kula. Jezi inazungumza hii. Unajua hii inazungumza hii. Yaani ukiwa na roho mbaya, hii mtoko unakuongelesha huo. Haki ya Mungu, nyie hapa si watu wema, hamsikii sauti. Asimame Kolo mbele, haitazame umtoko. Haki ya Mungu nawaambia kuna sauti anaisikia. Yaani anazungumza nayo.
Sura inabadilika ghafla.
Yaani kuna sauti jezi inazungumza. Hii jezi pekee duniani inazungumza hii. Fuatilieni vizuri. Akisimama mtu ukishakuwa na husna na roho mbaya, ukiutazama huu mtoko lazima ukuongeleshe. Lakini ukiwa tu mtu mwema kama nyie hivi, wala usikii sauti. Ila mbele asimame hapo mtu mwenye husda na roho mbaya, atasikia sauti ikitoka humu, sauti ya juu kweli kweli ikimsemesha. Na ndio target yetu. Kwa hiyo jezi hii ndio tutakayoivaa pia tarehe 16 inshallah. Benjamin
Amina. Imeisha hiyo.
Yaani bila kuchelewa.
Imeisha.
Tarehe 16 kwenye ngao ya jamii tutakuja kuwatafuta wote hao ambao leo mnawafananisha. Tutafika Benjamin Mkapa na mmoja mmoja tutawatafuta. Wewe ni nani wewe? Atajisema. Wewe ni nani? Atajisema. Kwa hiyo uzi huu tutautumia tarehe 16 Benjamin Mkapa kwenye ngao ya jamii. Tafadhali msikimbie tena. Yaani msikimbie tena tukaweka mbili mwakani.
Au kwenye kimataifa.
Umeelewa? Msitupe sababu. Jezi hii tutaivaa tarehe 16 kwenye ngao ya jamii. Naomba msile nyoya. Tukaongeza kitu kingine. Njooni mjione kumbukumbu yenu tukiwakabidhi tarehe 16. Jezi ya tatu, mtoko wa tatu sasa ni huu hapa. Nyeusi ambao ni third kit. Huu ni mtoko wetu wa tatu. Mtoko huu ukiuangalia vizuri, of course ni miongoni mwa mitoko ambayo imenunuliwa sana. Unajua huu mtoko ameutambulisha yule kocha wetu wa fitness.
Coach.
Ehe, atunyanyasa naye sasa hivi yule. Atunyanyasa kiukweli.
Kocha mnaye.
Kuna namna kawaingilia kwenye.
Nimeanza kuanzia kesho. Nimeanza program ya gym. Na kesho kweli kesho mtaanza kuona clip zangu nikiwa gym. Haiwezekani watu wenye vitambi tushuke thamani kwa ajili ya mtu mmoja. Kwa hiyo nitapiga six pack, nitapiga matatu vizuri na mimi. Sababu sinaona.
Siku mbili baba, siku mbili. Sema kakuzidi urefu.
Six pack ni kujitoa tu, mimi nikikesha masaa 48 gym azidi.
Kwenye urefu ndio shida sasa.
Ah, urefu sinapiga viatu virefu shehe. Unaelewa? Sasa huu mtoko ndugu zanguni, ukiangalia vizuri chini kabisa, chini, leta kamera chini hapa, unauona kilele cha mlima Kilimanjaro chini hapa, alafu kuna mwenge wa uhuru, kuna mlima Kilimanjaro, alafu juu umewekwa mwenge wa uhuru. Waandishi nyote si mnaithibati nyie? Historia ya mwenge wa uhuru umewekwa pale kilele cha mlima Kilimanjaro ulikuwa unamaanisha nini? Hey, ithibati. Hii inakumbusha uhuru wa Tanganyika.
Nyirenda unaongea.
Nani? Nyirenda. Uhuru wa Tanganyika ndio mwenge wa uhuru ulipandishwa pale juu ya kilele cha mlima Kilimanjaro. Sasa klabu hii Young Africans Sports Club ilishiriki kwenye kupambania uhuru wa Tanganyika. Kwa hiyo jezi hii ni jezi ya kuvimba, ni mtoko wa kutamba, kwa sababu ulishiriki ndugu yangu Klabu yako ilishiriki kuleta uhuru wa Tanganyika.
Kabisa. Naam.
Kwa hiyo ukipiga mtoko huu unatakiwa ujivunie, utambe, utembee mikono ikiwa imetanuka vizuri, kwa sababu Wewe kwenye taifa hili una mchango wako, kama yuko mwingine naye aweke. Sisi tumeweka hii Mwenge wa Uhuru ukituwakilisha wananchi, ukituonyesha ndani na nje ya Afrika kwamba klabu hii ilishiriki kuleta uhuru wa Tanganyika. Kwa hizo ndiyo tafsiri tatu ambazo tumetumia muda mwingi kufikiria kuweka ubunifu kwenye mitoko yetu. Swali
Bwana, 90 kwa nini iko kwenye kila jezi?
imeisha. 90 kwa sababu sino mwaka ambao tumeanzishwa, yani tuna miaka 90.
Kwa kila jezi inayovaa lazima iwe.
Kila jezi lazima ikumbushe miaka yetu, watu wasije wakajisahau. Yani lazima ikumbushe ukubwa wetu, miaka 90 ya klabu Young Africans Sports Club.
Bwana, jezi ya pre-season imerudi na kombe. Jezi hii sasa ambayo ni rasmi
Tarehe 16.
Inaanza nayo.
Wala sina haja ya kuwa na kificho. Sina haja ya kuwa muoga muoga. Kama napiga mtoko huu alafu nakuwa mnyonge mnyonge, mimi nitakuwa najikosea sana. Ukishapiga mtoko huu hapa unasimanga watu, hapa unaonyesha ukubwa wako, hapa unaonyesha historia ya klabu yako. Unakuwaje mnyonge ndugu zangu? Huwezi kuwa mnyonge. Kombe la kwanza tulipata na jezi za pre-season Rwanda hiyo. Kombe la pili inshallah tulipata na kiti hii Benjamin Mkapa tarehe 16. Swali zuri sana, nimeona likijadiliwa sana. Ndugu zanguni, haya mambo ya mikataba haya bidi mwe mnayaelewa vizuri. Na siku ile nilizungumza kitu pale kwenye uzinduzi kwamba kuna somo tunalitoa kwenye mikataba. Kampuni ya Haya tumeingia nao mkataba ni 3 point gani ile? 3 point ngapi? 3.3, 3.3 bilioni kwa miaka mitatu. Jamani, ni mahususi logo yao kuonekana kwenye jezi za wachezaji tu. Yaani ule mkataba wa Haya kukaa hapa ni jezi zitakazotumika za timu tu. Sio, mnaelewa? Yaani ndo thamani yake ile 3.3 bilioni. Sio kama na ingekuwa huku ingekuwa shughuli nyingine, mpaka mashabiki ni shughuli nyingine hiyo. Ndio maana hii kuna 21.7 SportPesa tumeingia naye kote. 21.7 B, si ndio? Lakini haya ndugu zangu, nikawafundisheni hao watu. Unapoweka bega hapa, unapokwenda kwenye meza ya kujadiliana thamani ya club, lazima ujue una hit wapi. Jezi inatumika na wachezaji na kuna jezi za msimu za mashabiki. Kwa hiyo thamani yake bwana tumezungumza naye inaishia pale kwa players. Jezi itakapotoka la jezi ya wachezaji, atakayovaa Pacome, atakayovaa Boyeli, jezi ile itakayoonekana kwenye mechi ndio ina haya hapa. Kwa hiyo kwa mashabiki tuna room nyingine, tunaweza tukaamua sasa. Kama jezi za mashabiki za msimu tuweke mwingine hapa. Hiyo ndio business. Watoto wadogo washike peni na karatasi. Sasa maswali ya maisha nimalize mwenyewe.
Tuambie takwimu za mauzo.
Mauzo, unajua sisi kwenye pre-order tumeuza 70%. Unajua maana ya pre-order? Yaani ni mtu anatuma hela yake hajaona mzigo. Tafsiri ya 70%, kuna imani kubwa kati ya mteja na bidhaa. Yaani wananchi wa Tanzania, wafanyabiashara wanajua Yanga hawajai kufeli kwenye mitoko yao. Kwa hiyo wanalipia mapema. 70% tulikuwa tumeshauza. Leo hapa makao makuu kutoka saa 5 tuliozindua mpaka hii saa 8 karibia 75% ya mzigo wa leo wote na wenyewe umeshanunuliwa. Watu wamekuja wamependeza, wanataka mitoko hapa. Umeelewa? Sasa imagine leo ni Jumapili, watu wengi hawako mjini kwenye heka heka. Kwa hiyo kesho tutaongeza mzigo mwingine mwingi hapa. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga, kesho ukiamka njoo amkia hapa. Kija Kariakoo, kija Buguruni, kwenye shughuli zako, njoo makao makuu hapa uchukue mtoko wako. Mapema zitakwisha. Mikoani kwa sababu tumeshauza kwa pre-order, tunaamini zitafika kwa kasi, na wale viongozi wa matawi ambao walinunua kwa pre-order saa hizi kwenye mkoa wowote tayari mwananchi kapata jezi yake. Nimemaliza Sasa basi.
Tumalize na hilo. Kuna swali moja, swali moja.
Sasa
Kuna hao wanasema kwamba hizi jezi za msimu huu na zile za msimu uliopita zina kama zina mfanano kidogo, naomba
Hilo wenge hilo. Hilo wenge hilo. Nimeona hilo wenge, unajua kitu kikiwa kizuri, alafu ukishakuwa na roho mbaya kama unapata mawenge hivi, kama unapata uzwazwama hivi, unajua unapagawa kidogo hivi. Mwaka jana walisema Yanga tumetoa vitenge. Si ndio?
Kabisa.
Yanga ametoa vitenge. Haya, mwaka huu zinafananaje na mwaka jana? Kama sio wenge hilo. Yaani unajua mtu anabwabwaja cha kukosoa akioni. Kila akiangalia. Na sisi tukaona hawa kwa sababu watakuwa bize kutafuta jezi zetu, makosa yako wapi? Tumwapa mshindo huu, haya kosoeni. Cha Chambueni, nyie si mabingwa kuchambua, chambueni hii sasa.
Mwaka jana hapo ilikuwa ina 5, safari hii.
Ah, tunasemaje? Wao si mabingwa kuchambua jezi za Yanga zikitoka, sijui kuna vitenge kuna nini. Ah, chambueni. Chuma hiki. Chambueni. Wekeni discussion, chambueni walisepa. Tafutaneni haya. Angalieni sura zenu. Make mwaka jana ilikuwa hiyo, vitenge mara sio rangi zile sio za Yanga. Haya, chuma iko wanangu. Jazeni sasa kwenye peji mchambue. Vipi? Imekuwaje hapa? Nani huyu? Kiatu cha nani hichi? Huu na uchambuzi mfanye, buti la nani hili? Maana hili jeje hili. La nani hili? Vipi bwana? Sasa ndugu zangu waandishi wa habari, nafikiri mmeona standard ya uzinduzi wa mitoko ya kimataifa duniani kote, fuatilieni. Iwe ni Real Madrid, iwe ni Barcelona, iwe ni Liverpool, iwe ni Arsenal, iwe ni Manchester. Mungu ijalie Manchester leo. Manchester ananitia unyonge. Yaani unajue kama kuna kitu wanayanga tunapata shida ni mwanayanga ambaye pia amechanganya na Manchester. Inawezekana mchana unafurahi kama hivi, ukifika saa 12:30 leo unalala usingizi mgumu. Mungu atujalie. Mechi ya kwanza tumepambana. Tumefungwa goli lisiloeleweka. Leo Mungu atujalie. Sasa standard zote ukiziangalia, timu zote kubwa duniani. Jezi ndugu zanguni, jezi sio kibao kata. Jezi sio shughuli ya kibao kata. Waandishi tusaidieni kuambia watu ukweli. Jezi.